Malaika waliposhuhudia arwah za binadamu watoto wa Adam alayhi salam zilivyokuwa nyingi sana, wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa dunia haitowatosha ya Rabb. Yani dunia ni ndogo, ni wengi mno hawa, watabanana. Manake jaalia kwamba uko wewe na aliyekuzaa wewe na aliyemzaa aliyekuzaa wewe na aliyemzaa mpaka kufika kwa Adam, sote tuko duniani wakati mmoja, bila shaka haingelitutosha. Mwenyezi Mungu akawajibu kuwa inni ja'ilun lahum mauta, nimewekea mauti hawa. Yani, kila generation ikipita huwa kuna wakati umefika kwa wale waliotangulia waondoka, ama wale wanaokuja, pana wale ambao wazaliwa na waandikia kabisa kuondoka duniani. Kwa hivyo hawatokusanyika duniani kwa pamoja hawa, pana wengine watatangulia. Hakuna mtu ambaye ataketi milele. Hata Iblis almal'un almarjum, wakati alipokuwa amefukuzwa katika rehema za Mungu, alitaka kutumia ujanja akwepe mauti, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andhirni ila yaumi yub'athun, basi ya Rabbi niweke mpaka siku watu watakapofufuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia wewe mjanja, anambia innaka idhan lamina almundharin ila yaumin waqtin ma'lum, utawekwa umri wako utakuwa mrefu, lakini mpaka siku wakati wa maalum, wakati wako ukifika leo utaondoka duniani.